But you need to rent me my own house before things start getting worse because the kid is yours. Huyu Ay bro.
Babe, like seriously? Babe.
Bro, fuck man. Bro, wacha bro, msipigane bro.
Babe, seriously? You're sleeping with my
Bro.
Explain.
own dad.
I can explain.
Explain what?
I can
Ay bro.
Bro, wewe songa huko.
explain.
Oni oya.
Bro.
Wewe uko na pesa ya kwenda kurendisha huyu msichana nyumba ama ni pesa yangu?
Mwachilia. Eh? Hata mimi niko na pesa yangu.
Unamdanganya na pesa yangu, mali yangu ndio unamdanganya nayo. Basi mimi nimesema kama mke wako, mtoto ndio utachukua, lakini msichana hawezi kuoleka kwa boma yangu.
Account. Eh, sio pesa ni lakini hata msichana ako na haki yake.
Hawezi. Mtoto kivipi sasa?
Eh.
Kivipi? Kivipi sasa?
Kaa chini kwa.
Kwenda aje kulala na bibi ya kijana wako?
Nyinyi wenyewe mlimwachilia.
Hmm? Unaweza lala aje na bibi ya kijana wako na hii umri wako na uzee wako, akili hauna, utumii akili kabisa.
Mlimwachilia. Eh? Wewe kama wewe kama hebu niachilie.
Nini huwezi kujua umekosea uombe msamaha? Hmm?
Hebu niachilie.
Mzee uko na kiburi, si hata uombe
Mbona uko na kiburi hivyo?
Ah ah.
Kwa unasema mwanaume anaweza kuoa, ni nini uko nayo ya kuoa mwanamke mwingine wewe?
Kaa chini kibaya. Kaa chini. Kaa chini.
Uko na nini ya kuoa mwanamke mwingine?
Eh? Mwanamke hata ana nini?
Na si utafute mwingine basi sio Becky.
Ndio nakuuliza ni nini uko nayo? Kwa nini hukutafuta mwingine na si Becky, si huwa kijana wako? Mbona unataka mahali kijana wako anakula ukakula hiyo.
Kaa chini tutatue hii maneno.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kenyewe tunafaa, mnajua kenyewe tunafanya guys. So guys, leo nilikuwa nimetulia mahali, mama ya Kevo akanipigia simu akaniambia kuna story yenye Kevo amemwambia, akaniambia nimtafutie baba Kevo akuje hapa hivi waongee na yeye amuulize hiyo story ilikuwa ukweli, ndiye asikie from baba Kevo, aongee yeye mwenyewe kutoka kwa mdomo wake. Ndio unajua ukidanganya pia mimi niko hapa, mimi nitasema ukweli. Sawa baba Kevo?
Eh,
So leo bibi yako ako hapa na hiyo ndio imefanya leo akaniita akaniambia mkuje mkae na yeye chini umuelezee story ilikuwaje. Sawa? Kwaje?
Niko poa.
Uko poa?
Yes.
Wewe ndio baba, yani mama Kevo.
Mi ndio mama Kevin. Yeah.
Haya, ukoaje?
eh, sawa.
Uko sawa?
Eh, kabisa kabisa.
Kabisa. Eh.
Eh,
Haya basi poa. So Kevo alikupigia simu alikuambia nini?
Kevo alinipigia simu akanielezea stori yake ya bibi yake na bwanangu, ambapo ni kitu sikuwa na expect na ni kitu ilininguza sana. Ndio maana nikachukua nafasi ya kukupigia simu ndio ukanielezea, na nashukuru ulinisaidia sana. Ndio maana nikakwambia uweze kunitafutia baba Kevo ndio niweze kusikia hii story kutoka kwa mdomo wake.
Oh.
Ndio.
So haungemuuliza lakini yeye direct kwanza ndio maana uliona.
Singemuuliza, nilitaka kwanza uniitie yeye ndio akuje karibu nawe na mimi tukiwa watatu ndio aweze kuelezea hii maneno ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Oh.
Yeah.
So unajua hiyo ni swali umeulizwa. Na nikwambia ukidanganya mimi niko hapa.
Sasa hiyo mama Kevo, hiyo ni kweli.
Eh?
Ni kweli na sitakataa, naomba msamaha
Ni kweli nini? Unasema kweli nini?
kwa Kevo ni wangu.
Kivipi sasa?
Eh,
Kivipi? Kivipi sasa?
Kaa chini kwanza, kaa chini msipigane.
ni wangu, ni wangu, ni wangu.
Kivipi?
Kaa chini.
Kivipi?
Hmm?
Kivipi?
Sikupenda, sikupenda.
Ukupenda aje? Ukupenda aje?
Ni vile yeye alikaa.
Ni nini haupatangi kwangu?
Mm. Vile alijileta, hakuna kitu sipatangi.
Na mbona?
Eh?
Mbona?
Mm.
Mbona?
Ah, vile alikuja singeweza kujizuia.
Sasa ungeweza namna gani? Ungeweza namna gani na hii uzee wako na wewe ni mzee, ungeweza namna gani?
Mm. Eh, Mama Kayo, Mama Kevo mpaka uelewe.
Ungeweza namna gani? Ule ni mtoto mdogo, mbona unakimbizana na wasichana wadogo?
Mm. Hapana.
Ungeweza namna gani?
Mm.
Tukae chini endelee kutuambia.
Mwanamke ni mwanamke ni mwanamke tu.
Ungeweza namna gani? Ungeweza namna gani?
Eh?
Tukae chini aendelee kutuambia.
Ungeweza namna gani sasa?
Vile alikuja mimi singeweza nini? Mm?
Tukae chini basi atuambie.
Ungeweza aje?
Eh?
Ungeweza aje? Hebu niambie ungeweza aje? Ungeweza aje?
Vile ilikuwa singeweza kuepuka hiyo.
Haya basi sawa.
Eh, singeweza kuepuka.
Ungeweza kuepuka aje? Nataka unielezee ili happen aje?
Mm? Hii hapa ni hiyo. Hata we Mama Kevo unaelewa. Msichana akijileta kwako, hutaweza nini? Mm?
SB.
Alijileta aje?
Si
Nataka unielezee alijileta aje na ni nini huwa upati kwangu?
zile tabia alikuwa anafanya.
Na hii uzee wako ukikimbizana na wasichana wadogo na hii umri wako.
Mm?
Umri wako ni wa kukimbizana na bibi ya kijana wako.
Hapo akakuji na mambo ya uzee. Ni vile alijileta kwangu.
Nielezee alijileta namna gani?
Nyinyi mliniachilia huo msichana.
Kivipi?
Eh, mliniachilia huo msichana. Eh, ningefanya aje?
Sasa uliachiliwa aje?
Bwanake ameenda.
Ndio nakuuliza, tulikuachilia ni sawa, sijakataa.
We nawe ndio huyo baadaye wewe
Tulikuachilia huyu msichana namna gani ndio ifike mahali uende ulale na yeye umpatie mimba?
Wewe kwanza hata wewe uko na makosa.
Gani?
Kwa sababu sasa wewe kwa nini uliniachilia huyu sana?
Makosa gani?
Huyu msichana uliniachia kwake kwa aje?
Wewe unaendanga job, si ndio?
Naendanga kazini. Huwa naenda kazi. Sasa mimi naenda kutafuta pesa nikuweke mzuri na niweke Kevo mzuri na bibi yake, kumbe wewe nakuachia chakula kwa nyumba.
Sasa ukituweka hapo, ukituacha hapo, mimi ndio nampatia kila kitu.
Unaanza kudanganya huyu msichana na pesa ni yangu, wewe hauna chochote, pesa ni yangu.
Unaweka unaona vile unaona ile makosa mlifanya.
Ha?
Unaona ile makosa mlifanya.
Ha? Hauna chochote, pesa ni yangu, wewe unaenda kudanganya yule msichana na pesa yangu.
Wewe na mtoto wako. Ile makosa mlifanya wewe na mtoto wako.
Ha?
Mlitoa uso wenu kwa ule msichana mkaweka wangu. Sasa mimi ndio nilikuwa kila kitu. Kevo ndio huyo ameenda. Wewe naye ndio huyo unatoka kila siku.
Kevo alikuwa anatoka manake hawezi kukosa kukaa, hawezi kukaa pale kwa nyumba.
Mimi ndio naachiwa hapa.
Kevo anatoka anaenda kutafuta kazi.
Sasa hakuna mtu mwingine kwa nyumba isipokuwa sisi wawili. Na sasa huyu msichana asa fall in love.
Sasa
Na mimi sijui. Unaona? Kwa sababu ameona vile, anaona vile
wewe ungejicontrol kwa huyu msichana na unajua ni bibi ya kijana yako, ungejicontrol. Na mimi niko kwa hiyo nyumba kila siku, hata nikitoka nikienda kazini ninarudi, niko pale kila siku na nawapatia kila kitu yote.
ningewezaje? Ningewezaje? Wewe mlifanya makosa kubwa sana. Mnawezaje kuacha nini buzi na chui pamoja?
Sasa wewe mzee huwezi control.
Kwa hivyo pesa yangu inakuweka unaenda kutongoza kwa wasichana wadogo wadogo.
Mliacha buzi na chui. Pesa sio yako peke yako, sisi tumetafuta na wewe.
Tena si ungetoka nje utafute mwingine, si ule wa kijana wako.
Pesa sio yako peke yako, tulitafuta na wewe.
Hmm?
Yes, mimi nimekupatia support mpaka tukafika mahali tumefika.
Na kwa nini unakaa kwa nyumba uendi kutafuta kama tumetafuta na wewe?
Mimi nachunga bali, nachunga boma, nachunga boma, nachunga mali.
Unachunga nini? Kuchunga boma ni kupatia bibi ya kijana yako mimba?
Sasa kama wewe uliniachia, mliniachia, ningefanya aje?
Juu sasa ushampatia hiyo mimba, umeamuaje na huyo mtoto?
Sasa mimi nimeamua kusaidia mtoto.
Kumsaidia kivipi? Kivipi?
Kumsimama na yeye.
Kusimama na yeye kivipi? Nataka unielezee mpango wako kuhusu huyu mtoto, umempangia aje?
Kwanza wakiwa na kwanza kwa sababu nimesikia vile mtoto wako amesema hana haja na yeye, na hata na mamake, Mimi sababu basi nitawachukua wote wawili.
Wachukue wapeleke wapi?
Wakuje hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi? Wachukue wapeleke wapi?
Mkae na yeye hapa.
Siwezi kukaa na yeye nyumba moja. Siwezi kukaa na yeye nyumba moja.
Hapana. Hapana.
Mzae.
Mimi
Siwezi kukaa na yeye nyumba moja.
mtakaa.
Kama ni mtoto, enda uchukue mtoto umlete. Kama ni mtoto, ni damu, ni damu yangu. Enda uchukue huyo mtoto umlete, nitalea mtoto, lakini siwezi kukaa na yeye nyumba moja.
Mtakaa. Sasa utachukua nini? Utachukuaje nini?
Siwezi kukaa na yeye nyumba moja.
Mama alafu nini?
Siwezi kukaa na yeye nyumba moja.
Huwezi kuacha mtoto ni nini mama yake mpaka wakae pamoja.
Siwezi, siwezi kabisa, siwezi kukaa na yeye nyumba moja, siwezi. Hata msichana mwenyewe simtaki, Beki mwenyewe simtaki kwa boma yangu juu alikuja kuniharibia boma yangu.
Wewe unakubali kuacha mtoto wako? Wewe kwa sababu ni mzazi utakubali kuacha mtoto wako na ni mdogo?
Alikuja kuniharibia boma. Nataka huyo mtoto peke yake. Mtoto ndio nataka, nitatunza mtoto.
So sasa wewe mzae kwani tena unataka aje tena?
Mtoto ndio nataka, nitatunza.
Sasa mtoto huyu ni mdogo, anahitaji mamake. Sasa atakaaje mtoto mdogo hajamaliza kunyonya, atakaaje bila mamake?
Sasa kusema unataka huyo msichana, unataka kumuoa nini?
Sasa tutamwachilia aje?
Ndio nakuuliza, unataka kumuoa?
Nitamwachilia aje? Sasa kama mtoto wako hamtaki nitamchukua.
Utamchukua umpeleke wapi?
Ako na damu yangu.
Utamchukua umpeleke wapi?
Ako na damu yangu.
Kwangu hakuwezi kuletwa bibi mwingine. Either utoke uende kabisa utafute mahali mtakaa naye, lakini si kwangu. Si kwangu. Siwezi letewa bibi mwingine. Siwezi.
Sasa hiyo maneno
Siwezi. Siwezi. Siwezi.
ya huyo mtoto na huyo msichana, hiyo si tutaongea akija hapa.
Siwezi.
Akija hapa ndio tutaongea, tuelewane. Kwa sababu hata yeye ni mtu na mambo ilifanyika.
Ndio nakuuliza, mipango ni sawa, mambo ilifanyika. Umepanga aje kuhusu huyu mtoto wewe? Umepanga aje?
Mtoto nimekuambia siwezi muachilia.
Wewe uko na pesa ya kwenda kurendisha huyu msichana nyumba ama ni pesa yangu?
Hata mimi niko na pesa yangu.
Unamdanganya na pesa yangu, mali yangu ndio unamdanganya nayo.
Hata mimi na pesa yangu. Nani amekusaidia ukafika hapo? Nani amekusaidia?
Kwa nini unamdanganya na pesa yangu? Kwa nini unamdanganya na pesa yangu huyu msichana?
Pesa ni yetu sisi wawili.
Nikikatalia hii pesa utamsaidia na nini?
Pesa sasa ukienda kwa benki hakuna mahali unaweza toa pesa peke yako.
Nikikatalia hii pesa utamsaidia na nini?
Kwa benki hakuna mahali unaweza toa pesa peke yako. Pesa ni yetu, ni joint account.
Basi mimi nimesema kama mke wako, mtoto ndio utachukua, lakini msichana hawezi kuoleka kwa boma yangu.
So pesa ni yetu. Lakini hata msichana ako na haki yake.
Hawezi. Mtoto ndio nataka aletwe, mimi nitalea huyo mtoto.
Hata mamake ako na haki yake.
Sababu saa hii ile kitu ulifanya ni kitu mbaya sana, unapatia huyu kijana Kevo stress sana.
Ni kitu kibaya, lakini sasa ningefanya aje?
Unaweza kwenda aje kulala na bibi ya kijana wako?
Nyinyi wenyewe mlimwachilia. Mlimwachilia.
Unaweza lala aje na Bibi ya kijana yako na hii umri wako na uzee wako, akili hauna, utumii akili kabisa.
Wewe kama Wewe kama mother in law uliacha mtoto wako, daughter in law wako ulimwachilia. Ukamwachilia babake.
Hiyo miaka uko nayo. Hiyo miaka uko nayo unaenda kulala na bibi ya kijana yako, na huyu msichana ni msichana mdogo sana.
Miaka gani Umenipikia vizuri, chakula mzuri.
Na kama nakupikia vizuri, mbona unaangalia vitu zingine, chakula zingine ziko nje?
Nini? Mwili iko nini? Mwili iko moto vizuri.
Kwa nini unafuata chakula zingine ziko nje na hii umri wako?
Singeweza kukunini kuepuka hiyo.
Unadhani mimi nikitembea hivi napendwa na wangapi, lakini nakumbuka ule mzee wangu. Kwa nini unaniaibisha hivi wewe? Mbona unaniaibisha?
Mzae.
Unaniaibisha kwa nini? Kwa nini unaniaibisha hivyo wewe?
Sikuwa na la kufanya. Sikuwa na la kufanya. Sasa mama kevo utanisamehe ama hutanisamehe?
Kwa nini unaniaibisha hivyo wewe?
Hapana, utanisamehe ama hutanisamehe?
Siwezi nikakusamehe mpaka niitiwe mbeki mahali yako niongee nisikie hii kitu mbona ilifanyika kwa nyumba yangu.
Wacha akuje basi. Mimi niko tayari akuje. Niko tayari akuje. Niko tayari akuje.
Aya, na reason ya Kevo kuja kwa nyumba si ilikuwa ni kazi?
Yes, alikuwa hana kazi. Yeah, alikuwa hana kazi. Nikaona mtoto wangu hatateseka na kuna mahali anaweza kaa. Yeah, sikujua kama hili litatendeka.
Ndio maana.
Yeah.
Na mbona mzee ulisema pesa sijui ni yako nini? So ulikuwa unatudanganya.
Pesa ni yetu sisi wawili. Wachana na Kevo.
Huyu hana chochote, hana chochote.
Wachana.
Mimi ndio nimemweka vile yako, ndiye anaenda anadanganya wasichana wadogo wadogo.
Sasa nikuulize.
Kama mimi si kumsafisha hivi vile yako na kumvalisha hivi, hana chochote.
Nikuulize wewe. Pesa ile pesa ni benki inaongea ama ni sisi tunaongea? Si ni venye tumeweka pesa?
Hauna chochote.
Hawezi toa pesa bila mimi.
Hauna chochote. Manake mimi huamka kila siku na kwenda kutafuta.
Na mimi siwezi toa pesa
Wewe umekaa pale, ni kazi unafanya, ni umalaya tu unafanya kwa nyumba yangu. Ni umalaya tu unaendelea kufanya kwa nyumba yangu, na tena unafanya na bibi ya kijana wako.
Nyinyi mlipenda hayo. Mlipenda hayo.
Nani
Kwa nini wewe Kwa nini haungekuwa unatoka na huyo nini daughter in law wako?
Unaongea aje wewe? Unaongea aje? Angetoka aende wapi?
Mnaniachiaje? Hey.
Angetoka aende wapi na hakuwa na kazi?
Yule ni msichana, ni mimi ni mwanaume.
Angetoka aende wapi na hana kazi?
Eh?
Si wewe ni mwanaume uko mzee sana, ungetoka hata useme bibi yangu ametoka, wacha mimi na mimi nitoke nitembee tembee niwache kuona huyu msichana hapa kwa nyumba, ama niwache kuona hizo miniskirt anavaa.
Hiyo kitu haina mzee, hiyo kitu haina mzee. Wanaume hawazeeki. Wanaume, kwani wanaume wanazeekanga? Wanaume hawazeekagi.
Baba Kevo, umenikosea heshima sana, umenikosea heshima sana.
Nyinyi kwanza ndio mlinikosea heshima vile mlileta msichana kukaa na mimi.
Unasikia vile unaongea?
Yes.
Unasikia vile unaongea, vile unaongea mimi sifurahii unaongea.
Wewe kaa chini, wewe kaa chini, wewe kaa chini.
Mbona unaongea vibaya hivyo?
Wewe kaa chini. Kaa chini.
Huwezi kujua kama umekosea hata uombe msamaha.
Kaa chini.
Huwezi kujua kama umekosea hata useme uombe msamaha.
Hebu niachilie.
Hata uombe msamaha.
Hebu niachilie.
Kwa nini huwezi kujua umekosea uombe msamaha?
Hebu niachilie. Hebu niachilie.
Mzee uko na kiburi, si hata uombe
Mbona uko na kiburi hivyo?
Kaa chini tuongee basi.
Kwa nini uko na kiburi hivyo?
Kaa chini tuongee basi.
Umefanya makosa na uone kama umefanya makosa.
Kaa chini tuongee basi. Kaa chini.
Kwa nini unafanya makosa na huwezi kusema hata umefanya makosa usamehewe?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini basi. Kaa chini. Kaa chini basi. Hebu niachilie. Niachilie.
Mwachilie basi.
Niachilie. Niachilie.
Mzae hata uwezi omba mzae unakuwa na kiburi. Hata uwezi omba msamaha yani kwa unyenyekevu.
Sasa mimi nimejaribu kumwomba msamaha asikii. Ningefanya aje?
Hivyo ndivyo mwanaume anafaa kuomba bibi yake msamaha.
Asikii. Tulianza hii maneno. Ngoja.
Kitambo Baba Kevo ulikuwa unaniombanga msamaha hivyo?
Tulianza hii maneno pole pole. Sasa yeye ameanza kuja juu.
Nitakosa kukuja hadi juu kama unalala na bibi ya kijana wako na unampatia mimba.
Sasa wewe wewe ukija juu. Wewe ukija juu.
Na unampatia mimba. Si ungetoka utafute chakula ingine nje?
Wewe ukija juu na mimi nikuja juu itakuwaje hapa?
Si ungetoka. Hata nisikie uko na mwanamke mwingine lakini si yule kijana wako ameoa.
Mliniletea na mkaniachilia.
Si yule kijana wako ameoa.
Sikuwa na la kufanya.
Mbona unataka kuua Kevo na stress? Kwa nini unapatia huyu mtoto ni stress hivyo?
Kevo hata yeye amekosea.
Amekosea namna gani?
Unawezaje kwenda kuacha bibi yako? Bora mimi
Sasa si alikuwa ameenda kutafuta kazi.
Sasa hakukuwa na kazi na anatokanga kwenda kutafuta kazi. Angekaa pale kwa nyumba akae wapi?
Uliniambia ameenda kutafuta kazi. Unajua kosa wewe makosa yote.
Akitoka, si ni mwanaume lazima atoke aende atafute. Wewe kazi yako ni kukaa kwa nyumba kama zuzu.
Makosa yote ya Kevo, makosa yote ya Kevo nakuachia wewe. Kwa sababu wewe ndio mnaongeaga na yeye. Nakuachia wewe. Kwani Kevo amekuwa mama wa Siboi na babake yako hai? Mambo yote nyinyi mnaongeaga na yeye. Mbona huaga mnaniweka kando?
Ni ukweli mnamwekanga kando.
Mnaniweka kando kwa nini?
Tunamwekanga kando, si ni kweli tunamwekanga kando sababu ananga mipangilio yoyote kwa familia.
Na Kevo amejulia
Hana mpangilio.
Kevo amejulia wapi mimi sina pesa? Amejulia wapi?
Si anaonanga maybe
Sasa wewe mambo maneno yetu na wewe unaabianga mtoto.
Anaonanga vile mimi ustrangu nikitafuta hizo pesa.
Sio anaenda kazi.
Sababu mi huamka nikienda kazi kila siku, wewe uko pale kwa nyumba umelala siku mzima.
Hafai kujua. Na umwambie sasa hiyo kazi.
Nikusafishe, nikung'arishe, nikununulie, nikupikie, nikufanyie kila kitu na uache kwa nyumba yangu ukifanya umalaya na bibi ya Kevo.
Bona humwambii mimi hiyo kazi ulienda, mimi nilitoa pesa ndio upate hiyo kazi. Ulimwambia hivi?
Na kwa nini wewe pia hujatafuta yako? Kwa nini wewe ukutafuta kazi yako pia uanzange kuenda?
Pesa ya bibi na ya bwana yote inakuwaga ni moja, ni yao.
Wache kusema pesa ni yako na wache kudanganya wasichana na wasichana ati pesa ni yangu.
Yote yote.
Saa hii nikikasia hizo pesa hakuna vile utatongoza hao wasichana unawatongoza wadogo wadogo.
Sasa ukija kukasia huwezi kukasia, manake huwezi kutoa bila mimi. Mpaka tunaelewana.
Utatongoza hao wasichana wadogo.
Eh?
Sababu hiyo pesa naifunga completely. Hakuna kutoa pesa tena.
Huwezi funga bila mimi.
Hakuna kutoa hiyo pesa.
Huwezi funga bila mimi.
Hakuna kutoa hiyo pesa. Wacha kudanganya wasichana wadogo wadogo, uko na pesa na wewe unashinda kwa nyumba umelala.
Huwezi funga bila mimi. Sasa wewe utanisamehe ama tutaendelea na kuteta?
Nataka niitiwe huyo msichana Mbeki, niongee na yeye, aniambie mbona hii kitu ilifanyika na sijaijua na hakuniambia.
Mm. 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 Mm.
Nataka kuongea na huyo Mbeki, nataka kuongea na yeye.
Mm.
Face to face.
Face to face.
Yes.
Na ulijaribu kumpigia simu venye Kevo alikwambia?
Nilijaribu kumpigia simu na hakushika simu.
Mm.
Yeah.
Oh.
Nilijaribu kumpigia simu, simu zangu hashiki.
Mm.
Yeah.
So mzae, we plan zako ni gani?
Sasa wacha huyo nini Beki atafutwe akuje hapa.
Mm. Mm.
Tuongee juu sasa.
Mm.
Pia Beti ako na haki yake na mtoto ako na haki yake.
Mm.
Haki gani?
Eh? Ako na haki yake.
Nataka kujua ako na haki gani?
Eh.
Ako na haki kwa hii mali yangu ama ako na haki gani?
Juu hii maneno, juu hii maneno haikufanywa ati kuna mtu alishikwa na nguvu.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa ni willing.
Mm.
Eh?
Mm.
Nataka kujua
Unaona sasa?
Aya.
Mbeki kwa hii mali yangu ako na haki gani? Unajua sijui unaongelelea nini, ako na haki.
Mambo ya mali, mambo ya mali, mambo ya mali na Beki hapa hatutaongea. Mambo ya mali ni mimi na wewe.
Mm.
Na ako na haki gani Mbeki?
Beki ako na haki gani?
Haki ya kuishi kama watu wale wengine.
Kuishi aje? Kuishi kwa ile boma yangu?
Na ni mzazi.
Ndio nakuuliza kwa boma yangu?
Hapo ndio akuje tuelewane.
Ndio nakuuliza aishi kwa boma yangu?
Kama
Hawezi kuishi kwa boma yangu.
lakini sasa
Pengine ni kuwa marehemu.
Lakini sasa kwa sababu bado Beti amepata mtoto na si wa Kevo.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Mtoto ni wangu.
Mm.
Eh?
Mm.
Unataka sasa tumuachilie?
Nimesema mtoto aende aletwe, nitalea mtoto.
Mm.
Nimesema nitalea mtoto.
Mm.
Sina shida na mtoto.
Mm.
Lakini Mbeki aishi pale kwa ile boma yangu.
Basi muorganize akuja hapa ndio uachwe na mtoto. Lakini sasa ujue
Mimi sina shida na mtoto.
Mm.
ni vigumu sana huyu mtoto ananyonya.
Nitanunulia maziwa. Nitalinda mtoto.
Akunywe maziwa,
Mm.
Wale watoto mama zao huzaa na anakufa, hawalewi, si wao wanalelewa?
akunywe maziwa ya ng'ombe na mamake yuko hai.
Ndio nasema mimi nipewe mtoto, nitalea mtoto.
Eh?
Mm.
Kama utaki nichukue mtoto, uachane na Beki na mtoto aende atafute maisha ingine.
Basi.
Mm.
Eh?
Mm.
Kwa sababu huyu mtoto anahitaji mamake.
Mm.
Saa hii ako mdogo.
Mm.
Wacha Beki akae pahali atakaa.
Aha.
Tumshughulikie wakiwa pale, mtoto akuwe mkuu.
Mm. Mm.
Makiwa mkubwa sasa ndio utachukua mtoto.
Ah, wewe unataka akae wapi?
Eh? Sasa kwa sababu
Unataka hiyo venye ulisema unamchukulia nyumba?
Hakuna pesa ya kuchukua nyumba, hakuna. Huyu hana chochote ati aseme ako na pesa ya kurendisha mwanamke nyumba, hakuna. Hiyo itawezekana? Iwezekani.
Sasa wacha Beki akuje na mtoto ndio tujue what next.
Mm.
Itawezekana. Hiyo iwezekani. Wacha wakuje na mtoto hapa, lakini kusema mambo ya kumrendishia nyumba haiwezekani. Iwezekani kabisa.
Ama mzee anataka kumrendishia nyumba alafu akuwe anaendanga huko.
Unataka kumrendishia nyumba ndio utoke uende huko?
Kama
Sasa hapo hiyo itategemea.
Mm.
Itategemea na nini?
Itategemea.
Itategemea na nini?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Itategemea na nini?
Kaa chini, kaa chini.
Mzee wewe ukuangi serious.
Kwa nini wewe uko na kiburi hivyo?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mbona uko na kiburi hivyo wewe?
Kaa chini, kaa chini.
Kwa nini uko na kiburi hivyo?
Unaambia na mimi nikisimama itakuwa ni baya, itakuwa ni baya.
Kwa nini uko na kiburi hivyo?
Si huyu ni bibi yako unafaa umuheshimu.
Kwa nini uko na kiburi hivyo? Mbona uniheshimu wewe?
Haya, kaa chini.
Mbona uniheshimu? Mbona una heshima kwangu?
Kaa chini Mama Kevo, kaa chini Mama Kevo.
Mbona una heshima Baba Kevo?
Kaa chini Mama Kevo.
Baba Kevo, mbona una heshima?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mbona una heshima? Nitakaa chini hadi ukisema ati itategemea, itategemea nini? Hebu nielezee itategemea nini?
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Mzee nimeona utaachwa wewe.
Itategemea namna gani?
Kaa chini.
Itategemea namna gani?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Itategemea aje?
Kaa chini, kaa chini.
Acha basi akae.
Itategemea aje?
Haya, kaa chini.
Itategemea aje?
Kaa chini na uniachilie. Kaa chini na uniachilie. Kaa chini. Haya, niachilie.
Mzee wewe uko na kiburi mingi sana. Yaani mpaka unacheka, una
Sio kiburi.
Unaona huyu mzee ako na kiburi sana wewe.
smile.
Hata heshima hana. Anaanza kusema itategemea. Unamtaka huyu Beki?
Sisi tuseme kama unamtaka.
Unamtaka? Unamtaka mimi niamke niondoke nikuachie?
Sasa.
Mm.
Eh?
Mm.
Mwanaume atakuwa ni huoa hata wanawake 10. Eh?
Sasa bibi ya kijana yako mzae.
Ati unasema? Ati unasema nini? Unasema nini? Unasema?
Mwanaume anaweza kuoa hata bibi 10.
Eh?
Eh.
Unasema nini? Mbona uko na kiburi hivyo?
Acha kurusha.
Mbona uko na kiburi hivyo?
Kaa chini.
Mbona uko na kiburi hivyo wewe?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Mbona uko na kiburi hivyo?
Tukianza vita hapa itakuwa ni mbaya.
Unasema mwanaume anaweza kuoa, ni nini uko nayo ya kuoa mwanamke mwingine wewe?
Kaa chini. Kaa chini.
Uko na nini ya kuoa mwanamke mwingine?
Eh? Mwanamke hata ana nini?
Na si utafute mwingine basi, sio Becky.
Ndio nakuuliza ni nini uko nayo? Kwa nini hukutafuta mwingine na si Becky, si huwa kijana wako? Mbona unataka mahali kijana wako hiyo chakula?
Kaa chini tutatue hii maneno.
Mzae,
Kaa chini tutatue hii maneno.
Mbona uko na kiburi hivyo?
Ngoja, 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 ngoja. Kaa chini tutatue hii maneno.
Mbona uko na kiburi hivyo?
Kaa chini tutatue hii maneno. Kaa chini.
Sasa utatoa na hata uko na kiburi.
Eh? Kaa chini.
Mbona uko na kiburi hivyo?
Sasa wewe na uko na kiburi.
Sasa mimi hiyo maneno saa hii nimefikisha hapo.
Eh. Eh.
Mpaka Becky aletwe hapa.
Unajua sasa hata kama Becky ataletwa nyinyi ndio kuamua. Yeye amesema Becky hawezi kuja kuolewa tena ama atafutiwe nyumba nje.
Lakini si Aletwe hapa.
Eh.
Eh, aletwe hapa.
Haya basi, kaa basi tumalize basi. Ndio useme unataka kuenda.
Mi hata ndio nasikia kuenda sasa. Ndio nasikia kutoka hapa niende. Eh? Nimwachie huyo Becky. Si umesema mambo ya Becky sijui utajua vile utafanya. It seems unataka huyo Becky. Sinamaanisha bado unataka Becky.
Sijasema nataka yeye.
Na umemaanisha nini?
Sijasema nataka yeye.
Wewe kaa chini.
Eh?
Eh?
Wewe ndio ukae kwanza.
Eh?
Wewe ndio ukae kwanza.
Unamaanisha nini?
Kaa chini kwanza.
Eh?
Kaa chini kwanza.
Nataka tutatue kama bado unahitaji Becky, mimi niamuke niende nikuachie Becky.
Kaa chini kwanza.
Eh, nikuachie Becky.
Si amekuambia hivyo ndio utamjibu.
Naweza kukuacha mimi.
Mzae na uache kiburi, kaa chini.
Naweza kukuacha maanake uko na kiburi sana.
Mzae umewekwa na kuna kiburi, kaa chini umwambie.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mimi nimekuweka nikakutengeneza hivi alafu uko na kiburi ya kuniambia sijui ati mambo ya Becky itategemea.
Kaa chini hapo,
Itategemea namna gani?
Kaa chini hapo.
Itategemea namna gani? Bila mimi ungekuwa vile huko.
Kaa chini hapo.
Haya, kaa chini basi.
Kaa chini.
Unataka kujiweka mtu ajielewi. Hii hauna kabisa, hii hauna. Hauna hii baba Kevo, hii hauna.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Hauna akili. Ni nini? Hauna akili. Hauna akili kabisa baba Kevin.
Hata unanitukana mbele ya wageni.
Hauna akili.
Unanitukana mbele ya mgeni.
Wewe ndio unataka hiyo matusi.
Hapana, kaa chini. Kaa chini.
Mzae hujui kunyenyekea wewe.
Kaa chini.
Mbona uko na kiburi hivyo wewe? Kwa nini unakuwa na kiburi hivyo kwangu? Nimekuweka mzuri alafu unataka kunionyesha kiburi. Unataka kunionyesha kiburi.
Haya.
Unataka kunionyesha hata kulala na bibi ya kijana wako kwa nyumba yangu alafu uwezi hata kunyenyekea uombe msamaha, unakuwa na kiburi.
Hiyo maneno. Acha tuiachie hapo.
Aya, amekuuliza unataka Becky akuwe bibi yako wa pili.
Ndio hiyo nataka nijibu, ndio tuachanie hapa, niamuke niende, nijipange na maisha ingine.
Hiyo kwa saa hii sitasema.
Nataka unijibu, maana yake sitatoka hapa kama hujanijibu.
Kwa saa hii sitasema.
Unataka Becky akuwe bibi wako wa pili?
Kwa saa hii sitasema.
Unasema lini sasa?
Kwa saa hii sitasema.
Utajibu lini hiyo swali? Unataka kujibu lini?
Hiyo nitajibu wote wawili wakikaa hapo.
Ndio nakuuliza ati utanijibu lini? Sijasikia vizuri.
Wewe fanyeni organize, mumu organize, amulete Becky hapa.
Sawa. Lakini yeye amesema yeye atachukua mtoto. Yeye mambo ya kugharamia Becky nyumba huko nje yeye hataki.
Hiyo nimekataa. Nimekataa. Kama Mama Kevo hiyo nimekataa. Nimekataa hiyo mambo ya kurendisha nje.
Lakini bora
kwanza hawezi kuwekwa nje, maana unataka kumweka nje ndio uende huko.
Bora mtoto asiteseke.
Si huyu ata nini amesema
mtoto nitalinda. Sina shida na mtoto mimi, Mtoto ako innocent.
mtoto ako innocent, yeye ajui.
Hiyo ni damu iko innocent.
Huwezi kuchukua mtoto hivi hivi. Bila consent ya mamake. Huwezi kuchukua mtoto hivi bila consent ya mamake.
Nimesema niitiwe Becky kesho niongee naye, kama atakubali nichukue mtoto, nichukue mtoto. Akikataa na mtoto aende atafute maisha ingine kando.
Fanyeni hivyo ndio aitwe kesho.
Aende atafute maisha ingine kando.
Aitwe kesho. Yes.
Oh.
Aende atafute maisha ingine kando.
Tujue mtoto atakaaje. Yes.
Sawa basi poa. Mimi nitamtafuta.
Nitafutie Becky niweze kuongea naye tafadhali, naomba. Kijana wangu umenisaidia sana. Jaribu nitafutie Becky. Na nita appreciate.
Sawa.
Yeah.
Nitamtafuta. Nikulete muongee na yeye.
Mi sioni haja ya kushinda nikikaa hapa nikiongea na huyu mzee, manake ako na kiburi sana, nikimuuliza swali hataki kunijibu. Sasa
sababu unakaa tu, acha na vita, vita haita
sina vita, sina vita, lakini hiyo kitu umetenda mimi hata sijaisikia. Ni kitu ya maajabu sana.
Kusalisha bibi ya kijana wako. Na uko na kiburi kabisa, hata huwezi kunyenyekea, hata huwezi kuomba msamaha.
Siongei tena. Hiyo maneno siongei tena. Hiyo nimemaliza.
Huwezi kuomba msamaha.
Nimemaliza.
Mimi nakuacha hapo ufikirie mambo ya Becky.
Nimemaliza.
Ukimaliza kufikiria mambo ya Becky utanitafuta. Utanitafuta uniambie vile tu unataka.
Ni sawa sawa.